Asante sana. Asante kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Asante baba wa kivita na historia ya dunia, na wote mnaoendelea kutufuatilia. Ninawasalimu katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Amani, amani, kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Sasa Vladimir Putin, kuna viongozi ambao nadhani katika hii dunia ukishamesa kama wanavyosemaga yeye na kama ilivyosambaa duniani kote, siamini sana kama ndio mfumo wake huo anaotumia, kwamba kazi ya kuwapeleka kazi ya kusameni ya Mungu. Sijui, siamini sana kama hicho ambacho Putin amekuwa akikisimamia kwamba kazi ya kusameni ya Mungu yeye hawezi kusamehe, basi itakuwa ni hatari sana kama Vladimir Putin anaishi kwa namna hiyo, itakuwa ni hatari sana. Sio hatari sana kwa watu wanaomzunguka, ni hatari pia hata kwake. Ni hatari pia hata kwake mwenyewe binafsi. Labda kama atafia madarakani, kwa sababu binadamu wana tabia ya kulipa visasi. Binadamu wana tabia ya kulipa visasi. Kizazi huwa hakisahau. Hata miaka 100 ikipita watalipa kisasi tu. Sasa ni hatari sana kwamba namna ambavyo Vladimir Putin anavyodeal na wapinzani wake. Tena sio wapinzani wake, bora wapinzani, anavyodeal na watu wake ndani ya Urusi, afu sio watu wake, anavyodeal na makamanda wake ndani ya Urusi. Vladimir Putin mtata huyu, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma uko Ulaya Mashariki, sio mtu wa michezo. Niliwaambia mwanzo kabisa hii kesi ilivyoibuka tu, hii kesi ya Prigozhin, kiongozi wa Wagner, mzalendo wa Urusi, kiboko ya manyang'au na matapeli wa Magharibi, kiboko ya NATO aliyeheshimika na kuiheshimisha Urusi, aliyewafundisha adabu NATO huko nchini Bakhmut hapo nchini Ukraine, kiboko ya Zelensky, mtata huyu aliyeshindikana mpaka Marekani mwenyewe. Na unaweza ukajiuliza kwamba matukio yote na yaani ile migogoro ya ndani ya Urusi, Marekani amekaa kimya, wala hawazungumzi wala hawatii neno. Zile operation ndogo ndogo Urusi ambazo wanazifanya dhidi ya wapinzani wake, kama unaona vizuri, miaka ya karibuni Marekani hazungumzii sana hiyo migogoro ya Urusi. Mwogope sana Vladimir Putin, sio mtu wa kawaida. Ndio maana mimi nikamwambia Mwakilembe, hivi kweli Zelensky na maana ameshindwa kujua Putin ni mtu wa namna gani? Zelensky kweli ameshindwa kujua Putin ni mtu wa namna gani? Nilizungumza mwanzo kwamba hivi Zelensky ameshindwa hata kugugo kwamba Putin ni mtu wa namna gani. Na wanasema kwamba ukisha mess up, ukishajichanganya na Vladimir Putin, ukajichanganya tu, ni mvumilivu, sema tuisho Prigozhin imechukua muda sana. Lakini ndugu yake Dmitry Utkin, ambaye ndio mtu wa kwanza kuanza kuwanoa Wagner uko Donbass. Wagner walianza kunolewa kwa mara ya kwanza na Dmitry Utkin kwa mara ya kwanza uko Donbass. Dmitry Utkin ndio aliyewafundisha wale waasi wa Donbass 2014 wale waliojitenga leo hii Donbass, aliyewafundisha ni Utkin, ni Dmitry Utkin mwenyewe ndio aliyewafundisha. Akafanya kazi kubwa sana. Fanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Vladimir Putin ni mtata. One of the most dangerous leader in this planet if you mess with. Lakini mtu mmoja mzuri sana duniani kama utaenda naye sawa vile ambavyo anavyotaka yeye. Urusi hii baadhi ya watu wanasema kwamba imechezewa sana. Baadhi ya watu wanasema Urusi imechezewa sana na viongozi hawa na wasaliti wa nchi. Ndio Na Urusi ikakwama, ikashindwa kufikia malengo yake. Imechezewa sana. Sasa Vladimir Putin wanasema kwamba hataki kurudia makosa yaliyofanywa na watangulizi wake, makosa ya kulealea ujinga. Alafu sio mwanadiplomasia sana. Sio diplomasia wakati mwingine huleta watu ambao ni wanafiki. Jifaa mwanadiplomasia unafuga majambazi. Waifaa mwanadiplomasia unafuga wezi. Kwa diplomasia sio nzuri sana. Na katika moja ya principles ambazo anazitumia Vladimir Putin kwamba yani hakuna mtu ambaye, hamna mtu ambaye ni muhimu kwa taifa la Urusi kuliko Urusi yenyewe. Kwa walisema kwamba watu wote ambao wamejaribu kuligawa bara la nchi ya Urusi, watu wote ambao wamejaribu kuligawa ama kulisaliti, watapata shida. Watapata shida na adhabu itakuwa ni kali sana. Sasa adhabu kali sana ndio kama hizo unazoziona hizi. Sasa Surovikin sijui atamfanya nini. Na wasiwasi Surovikin wasije wakamuua Surovikin. Armageddon. Na wote ambao wanapata shida, wanapata adhabu kali kali, ni makamanda, ni majenerali, ni maluteni ambao wamefanya kazi kubwa, ambao waliwahi kuwa karibu na Vladimir Putin, watu wa karibu na Vladimir Putin, ila wakamess up. Kwa kumbe wakati mwingine kumjua Putin ni hatari, bora usimjue, kumjua ni hatari sana. Sasa Prigozhin huyo ndugu yetu, basi ndio hivyo tena. Wakulia wamelia, wakusikitika wamesikitika, wasisi machozi kulengalenga yametulenga. Lakini mimi ni nani leo nipingane na Vladimir Putin? Mimi ni nani leo niingilie kati mambo ambayo Vladimir Putin anayafanya? Mimi ni nani leo? Kwa hiyo sasa usije ukapoteza muda kwamba nani kamuua, imepanda imeshuka. Elon Musk anakuambia kwamba don't kill what you hate. Protect what you have. Usiue vitu unavyovichukia. Usiue vitu unavyovichukia. Ila linda kile ulicho nacho, linda sana kile ulicho nacho. Kuna kipindi fulani Vladimir Putin nani hapo Urusi yuko jamaa mmoja anaitwa Leon Trotsky, nimekuwa nikimzungumza Leon Trotsky, rafiki mkubwa wa Vladimir Lenin. Vladimir kiongozi ambaye alikuwa na angalau ni the first leader, founding father of Soviet Union, ni Bolshevik Party wa Urusi. Namzungumzia Vladimir Ilyich Lenin mwenyewe. Alikuwa kidogo ni mwanadiplomasia kidogo, hakupenda sana kuumiza watu wake wa karibu. Rafiki mkubwa Leon Trotsky ambaye hakuwa na asili ya Urusi, lakini kwa sababu alifanya kazi kubwa sana ya kupigania taifa la Urusi kama alivyofanya Prigozhin na Dmitry Utkin, alipewa nafasi kubwa sana. Leon Trotsky ndani ya taifa la Urusi. Lakini alipoingia Joseph Stalin akamuua, alikuja akapigwa na kama na tofali hivi kichwani huko akiwa, maana alikimbilia kusini huko mwa Amerika, akapigwa na kitu kizito kichwani, jamaa akafia pale. Kiongozi mkubwa kabisa mwenye dhamana ndani ya Urusi aliuawa kinyama na Stalin. Na sio tu wao, wako viongozi wengi waliuawa kinyama na Stalin. Sasa wakina Prigozhin kana kwamba Urusi, naona picha lililopo kana kwamba, baada sijaendelea ndugu zangu wa Baba wa Kivita, niwakumbushe tu nisahau, niwakumbushe sana kwamba karibuni ndani ya group letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Mpiga simu namba 0787 14 52 65, 787 14 52 65, WhatsApp tu. Sasa ukijiuliza kana kwamba Urusi kulikuwa na viongozi wawili. Viongozi wawili alikuwepo huyo sasa Eugene Prigozhin na Vladimir Putin. Prigozhin alikuwa maarufu sana, umaarufu wake Ni hatari sana kwa serikali yoyote ile duniani. Umaarufu wake ni hatari sana kwa mfumo, kwa nchi yote ile duniani, nchi ambayo sasa inaongozwa na aina ya viongozi ambao wana mambo mengi, radical governments kama Urusi. Ni hatari sana, hatari sana. Hasa Prigozhin kama vile naye alikuwa na mbingu yake ndogo ndani ya Urusi, na mbingu yake ndogo ndani ya Urusi. Sasa hicho kitu kiwezekani kwa Vladimir Putin. Unafanya unavyotaka wewe, utake unavyotaka wewe, ongea unavyotaka wewe, ni hatari sana. Ndio maana kama ile principle ya kwamba wakati mwingine ukiwa msumbufu sana, umesumbua sana jamii, sasa siku umekamatwa, unaweza usifunguliwe kesi, ukachukuliwa tu ukapelekwa mbali sana, mbali sana. Alafu baada ya kupelekwa mbali unaambiwa bana, shuka bana, shuka kwenye gari. Tumeona bwana wewe ni mtata, umeshindikana, wewe ni mtata bwana. Wewe umeshinda bwana, wewe uko vizuri bwana. Wanakusifia. Sisi bwana wewe hatukuwezi. Hatukuwezi bwana wewe ndugu yetu. Sasa tumeona tu tusikupeleke gerezani. Tumeona tusikupeleke gerezani, tumeona tu bwana wewe uende tu na maisha yako. Ila usionekane mtaani, nenda mbali. Wanakushusha kwenye gari, unatembea kwa mguu ukiamini ya kwamba umekuachia. Ukifika mbele kidogo tu usawa fulani hivi ambao unaweza ukapigwa chuma, wanakupiga chuma, wanakuua. Alafu polisi hao wanajeshi hao wanaondoka. Ni principle ambazo zimekuwa zikitumika sana tangu mwaka 1941 duniani kote kwa watu ambao ni wasumbufu. Hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja. Hatuwezi kuwa na mafahali wawili ndani ya zizi moja. Prigozhin alikuwa ni mtu sana, kama Vladimir Putin alivyothibitisha mwenyewe, Prigozhin alikuwa ni mtu sana, mtu mwenye talanta. Akamsifu akasema Prigozhin alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa mzuri sana. Amepigana vita muhimu sana dhidi ya wanazi wa kisasa. Amemsifu sana, lakini pia akatoa salamu zake za pole kwa familia na wahusika wote na wapendwa wote. Salamu zake za pole. Huyo ndio Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli, Vladimir Putin. Mimi ni nani leo niingilie mambo yake yeye? Serikali hizi nyingi duniani zina mambo mengi mazito na magumu, kwa sababu nyingi sana yaliyotokea yakatokea au yakotokea. Ni nini basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya? Unasema mzaa mzaa. Mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama. Mzaa mzaa wa mbuzi mtoto alimpanda mama.